Tunaishi kwa neema ya Mungu wala sio neema ya serikali, kwa sababu sasa yapata kama miaka 4 tunahangaika na haya mafuriko. Serikali wamekuja, walichotuletea sisi ni magodoro tu, kwa sababu hata sisi wenyewe magodoro tunayo japo yameroa na maji. Ni kama vile huruma na sisi hakuna. Maisha kwetu sasa yamekuwa ni magumu, na ndio maana nilisema kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu, kwa sababu mpaka sasa tayari nyumba zetu zilishajaa maji, hatuna pa kwenda, ni zaidi ya kwenda kupanga nyumba. Unaenda kuingia nyumba nani? Huna pesa. Tuna watoto sisi, tuna familia, ninaenda kupanga vyumba vingapi? Nyumba Dodoma ni gari sana. Miradi yetu ipo huku, ofisi zetu za kazi zipo huku, biashara zetu tulikuwa tukifanya huku, lakini vyote sasa ni kama vimeteketea. Manake mimi ninatoka hapa, inatakiwa niende nikatafuta ofisi nyingine, ofisi inahitaji pesa, nahitajika niende nikatafute nyumba, nyumba inahitaji pesa. Familia yangu niiweke wapi? Ama ndo kwanza kutafuta watoto wa mtaani? Manake nitashindwa kumudu watoto wangu wote mimi au kuwaweka katika nyumba nitakayopanga. Haya, tulijengewa mtaro wa kule barabarani, tukajua ule mtaro utakuwa msaada, na kweli kama ule mtaro ungekuwepo ndani ya viwango ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Tumekaa miaka 2 sasa hatujahama. Lakini sasa huu mtaro kumbe huko chini ya kiwango, tena huko chini sana, ni kama vile kikufanyika kitu. Maji yanapita juu ya mtaro na maji yanetu asili ni yale ya kule barabarani. Serikali walisema kwamba ule mtaro umejengwa. Umejengwa vipi? Walikuja wakauangalia, waliudhibitisha? Wapo watu wa viwango walikuja wakaangalia ule mtaro upo ndani ya viwango. Haya, ili bwawa tumeambiwa huku tunachimbua mtaro katikati wa kutoa maji. Mpaka leo imekuwa ni hadithi tu, mwaka umeshaisha, mradi umeshaisha, mwezi wa pili ndo unakamilika. Hakuna chochote tulichofanyiwa, ni zaidi ya maji kujaa, na kama hivi tunavyo haha, tumeshaingiliwa na maji, tumeshaloana. Haya, wengine tumeshindwa hata kuokoa vitu. Magodoro yamejaa maji, ni mazito hayatoki. Viti vyetu vimejaa maji, ni vizito havitoki. Na hata kama tunatoa tunaegesha wapi? Maji yametapakaa kona zote. Serikali mpo mnatuangalia. Haya, mkurugenzi wa jiji, tuambie shida ni nini? Manake huu mradi uko chini yako. Wewe mpaka sasa hivi unavyoliona hili unatusaidiaje? Kwa nini haya, huyo injinia ambaye alikuwa akijenga huu mtaro, wewe si unamjua, si unatambua, nyinyi ndio mmewapa kazi hao watu. Mmewapa kazi wale watutese sisi, tuteseke na hii hali ya dunia au hali ya mafuriko. Kwangu inauma sana. Sijua mama wenzangu, labda mimi kidogo naweza nikasema ni kijana nina nguvu. Je, kwa wamama ambao wameachwa na waume zao ni wajane, tunaishi na wajane wengi sana hapa. Wanaenda wapi? Mbona ni kama hamna huruma na sisi? Mbona hamjali vitu hivi? Au kwa kuwa maisha yenu yako salama na sisi hapa wenye maisha ya kubangaiza? Leo tuitwa kina nani?
Mimi cha kwanza ninachotaka kusema, haya maafa siyo ya leo na serikali inayajua. Tangu watu wameanza kujenga hapa, maana yake huu mji wa siku nyingi. Kama serikali ilikuwa inajua sehemu hii sio salama, kwa nini iliacha watu wote wakawa hivi? Na kama watu wote wameshajenga pamekuwa hivi na maji yanaingia, maana yake serikali inataka paka watu wachukuliwe na maji wafe ndo waje wafanye utatuzi. Maana maji haya yanapita sasa hivi, yanapita saa hizi saa 2 asubuhi. Sasa maji watu wameona saa 2 asubuhi, yakija saa 6 usiku na saa 9 usiku yakaingia ndani na watu wana familia zao, unaona wapi pa kupitia? Unakopita ndo kwenye maji mengi. Kwa hiyo serikali hapa sasa hivi pangekuwa watu 200 wamechukuliwa na maji wamekufa, serikali wangesha kuwepo wamejaa, kwa sababu wanaona watu wanatoka kila siku wanaenda, wameacha hivi. Na nyinyi mashahidi mnaona maji yaliyoko yanayopita hapa. Maji haya yote yanaingia hapa, na hawa ni wahanga wa mafuriko, sio leo. Miaka na miaka. Mwaka jana ilikuwa hivi hivi, mwaka juzi walileta watu wao hapa. Kila mwaka wanaleta watu wa kutengeneza mitaro na wanawaaminisha watu kukaa. Yaani serikali ndio inafanya watu wanaishi hapa. Bana, tunawaletea watu wa kutengeneza mitaro, maji yaende salama. Sasa maji haya yanaenda salama? Na kwa nini kila siku wanaleta wakandarasi? Wakandarasi hao wanaleta mainjinia shule hawajaenda. Hawana watu wa kufanya hii kazi. Na kama wana watu wa kufanya hii kazi wako wapi? Kwa nini wasiweke watu wazuri wa kufanya hii kazi? Na kama wanaona hapa hapafai, basi wawaondoe watu. Waondoe watu hapa, pabaki pana bwawa, wachimbe bwawa wao, bwawa liendelee, watu wawape makazi nyingine pa kukaa pawe salama. Ili watu wasiathirike. Unaowaona hao wote hapa sio wamekuja kushangaa haya maafa. Hawa wote ni wahusika wa haya maafa, na nyumba zinapita maji. Tunafanyeje sasa?
Jamani, serikali tunaomba kuiambia sisi sio wahuni na sio kana kwamba hatuna akili kuja kujenga hapa. Tuna akili zetu timamu, tumekuja kujenga tukiwa timamu. Na tunaoishi hapa wote sio kana kwamba sisi ni vichaa, vichaa wote wako Mirembe. Kwa hiyo tunaomba watujali na wajue kwamba sisi tuna familia, tunasomesha. Hali kama hii sio, huu ni mwaka wa 4 unaendelea, sio mwaka wa 5. Wachina wamekuja hapa kwa kujua kwamba ni msaada, lakini hakuna msaada uliofanyika zaidi ya maumivu.
Kwa hiyo tunaomba serikali muiangalie. Mkurugenzi wa jiji, njoo eneo la tukio uone kilichopo. Usikae huko ofisini bila kujua kinachoendelea huku. Tunawaomba serikali muangalie na mjue ni jinsi gani tunavyoumia. Sisi ni wamama, tuna watoto, hatuelewi leo tunaenda wapi. Hali ndo kama hivi mnavyoiona. Tokeni njoeni eneo la tukio mje muone kinachoendelea huku. Hatuelewi tunaenda wapi, vitu tumeweka nje. Pesa zenyewe sasa hivi ni ngumu, biashara ni ngumu, hakuna mtu asiyojua ugumu wa maisha sasa hivi. Tunaenda wapi?
Nasikitika sana kwa sababu wametuletea Wachina wachimbe mtaro. Huu mtaro walitakiwa wachimbe mtaro wa kutoa haya maji, sio ule wa kuingiza maji. Wao wamechimba mtaro wa kuingiza maji badala ya kuchimba mtaro wa kutoa maji nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie haya masuala na waje waangalie hao Wachina kweli kazi wanaofanya, na wana miezi na muda wao unaisha mwezi wa pili. Sasa mpaka sasa hivi hamna kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ije waangalie hawa Wachina, ikiwezekana hata kesho waanze huu mtaro wa kutoa maji haya. Wananchi mpaka sasa hivi wanahama, wameshatoa vitu vyao nje. Kwa hiyo tunaomba serikali ije iwaangalie hawa Wachina waliowapa hii kazi. Nyumba kwa ujumla kwa haraka haraka zimeshafika nyumba karibu 30 ambazo sasa hivi zimeshapata maji.
Mzee, maji yanapita nyumba zaidi ya 60, 200. Hapa maji yanapita 30 mzee. Badilisha kauli hiyo. Maji hizi nyumba zote unazoona hapa ziko kwenye maji 30. 30.
Nyumba ziko zaidi ya 800. Kwa hiyo bwana, ambazo ziko karibu na bwawa, hizi nyumba ziko zaidi ya 800. Kwa hiyo zote zimeshaathirika na maji na zinaingia zote, wameshatoa vyombo nje.
Hii changamoto tuna miaka naye sasa hivi, tunaenda mwaka wa 6 huu. Tunajaribu kuongea na viongozi mbalimbali, wanakuja, lakini bado hatupati msaada wa kudumu. Sasa hivi ambacho tunacholia zaidi barabarani, ule mtaro wa TANROADS ule ambao umetengenezwa ndio unaoleta maji. Unaona maji mengi yanayokuja huku, haya ndio yanayoleta maafa makubwa sana, kwa sababu ule mtaro umejengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo maji yanapita juu ya ile kalavati lao, maji ndio yanaingia huku. Jambo la pili, tulikuwa na mradi wa TACTIC hapo chini. Huu mradi wa TACTIC umesainiwa tarehe 20 Novemba 2023. Wachina walitakiwa waanze site, mpaka sasa hivi unavyoona wameshatengeneza hata kilomita 2 hazifiki. Kwa hiyo changamoto yetu bado ni ile, tunalia na serikali. Mkandarasi aliyoko hana msaada, na pia serikali kwa upande mwingine inatakiwa kutusaidia sisi wananchi, kwa sababu mpaka sasa hivi unavyoona zaidi ya kaya 300 zinaingia kwenye maji mpaka sasa hivi. Sasa hatujui serikali ina mpango gani na sisi wananchi wa upande huu. Imetususa au ina kazi gani ya kutufanyia? Tumeongea na viongozi mbalimbali, wamesema wanakuja mpaka sasa hivi kutoa msaada, mpaka sasa hivi hatujaona msaada wote.
Hali kama mnavyoiona, tumevamiwa na mafuriko. Changamoto hii imekuwa ya muda mrefu sana katika mtaa wetu wa Nkuhungu. Tulilia kwa serikali tukajengewa mtaro ili uweze kutusaidia kutunusuru, lakini mtaro umefurika. Mtaro unaonekana umejengwa, maji hayaendi, hayatembei. Kwa hiyo maji yote, mtaro umefurika. Kama hivi mnavyoona, nyumba zetu zimefurika na maji tena. Sasa mvua hii ndio kwanza ya pili, hali ipo kama hivi, hatuelewi mwaka huu itakuwaje. Yaani mpaka hapa nyumba imeshazama. Nyumba yangu kama unavyoiona imeshazama kwenye maji, na tuko laini ya pili kutoka kwenye barabara ya lami ya Singida Road. Kwa hapa huu mtaa wote sasa unamezwa na maji. Tunaomba serikali tusaidie. Mimi sielewi hata naenda wapi, yani hata sielewi.
Leo sijui watalala kwenye, watalala nje. Sasa mtu akilala nje na familia yake, kuna mafisi, kuna wajambazi. Ndio vitu ambavyo vitaendelea kuonekana kwa wananchi visivyokuwa vizuri. Hata mwenyekiti wa mtaa hapa tunaongea hajafika kwenye tukio, hajafika,
Na tumemchagua juzi.
Na juzi tu amechaguliwa, juzi tu.